Dhambi ni aibu kwa watu wowote. Kuna dada mmoja kiukweli kwenye fellowship alikuwa anaabudu kama malaika, ni muombaji wa mkoa. Unajua kuna waombaji siku hizi wa wilaya, wa kata, wa kijiji. Sasa yule alikuwa ni wa mkoa, muombaji kweli kweli, lakini ana umri mkubwa, hajaolewa. Umri umepita, hajaolewa, lakini anamwangalia Mungu. Ukimwona, asema ukimwona, manake wasanii kwenye nyumba ya sanaa pia hawakosekani. Kwa hiyo ukimwona namna ambavyo anaomba, kila maombi yumo, kuabudu, kusifu. Ni wale walokole ambao hata wakitaka kununua kitu lazima muulize Roho Mtakatifu kwanza, tununue au tusinunue, tusalimie fulani, salimie fulani, habari zako, habari zako, salamu aleikum, Bwana asifiwe. Huyu habari zako, huyu mwingine hivyo hivyo. Sasa amekaa kanisani muda mrefu, na Mungu ni Mungu mwenye haki, hachanganyi. Hajaolewa, kafika mahali kwa neema ya Mungu, sijui niseme nini, baba mmoja akatokea kumpenda yule dada. Ni mtu mzima, ilitokea shida kwenye familia, mke wake alifariki, na ni mtu mkubwa, ofisa mkubwa sana, kubwa sana, Umoja wa Mataifa, na watoto wamebaki, mmoja ana umri wa miaka 7, mwingine ana umri wa miaka 3. Kwa hiyo amekaa kiukweli anahitaji kuoa, lakini anaangalia watoto wake anasema, hivi nitaoa mwanamke wa design gani atakayenisaidia kuangalia hawa watoto na asiwanyanyase, wasije wakabaki na uyatima. Kwa hiyo akaenda kanisani, yeye anaomba pia yule bwana, lakini hajaokoka, ni mataifa, ni mtu wa kawaida kabisa. Anaweza akawa ni Mluteri, na sisemi ni wapi, anawezekana ni hapa Dar es Salaam au mimi nimehubiri maeneo mengi na Nairobi na wapi, sisemi ni wapi, mtajua wenyewe. Lakini na inawezekana ni Mkatoliki au ni Mluteri au ni madhehebu gani, I don't know. Na tutaka kufundisha hapa ni case study ya direct. Kwa hiyo akaenda kanisani, yule dada anasoma matangazo, anahamasisha wamama, tutakuwa na maombi, tutakuwa na watu, tutakuwa na ibada, tutakuwa na semina. Akaonekana kila mara lazima asimame kanisani kuhamasisha jambo la kiroho. Kwenye fellowship ni kiongozi mkubwa sana. Unajua kilichotokea? Yule bwana akasema, yule dada nafikiri kwa hofu alionayo na kwa sababu ameokoka atafaa kuwa mke wangu. Unajua hajui kuomba zaidi ya hapo, hata hapo amejitahidi sana, lakini tumaini lake ni kanisani, sababu anaamini kanisani ndiko kunakopatikana watu ambao wanafaa. Akaanza kumchumbia yule dada. Yeah! Alipomwambia I love you, akamwambia I love you 2, I love you 3, I love you 7. Spidi sasa. Yule kaka anajua kabisa, akamkaribisha nyumbani. Anavyoshuhudia yule bwana anasema, nikamkaribisha nyumbani na nikajiuliza, kwanza huyu mtakatifu atakuja? Unajua kuna watu fulani wakikuona wanajiuliza, nitamsogeleaje huyu mtakatifu namna hii? Manake the way you look like ni kama mtakatifu. Alo, punga mkono wako pamoja nami. Akamkaribisha nyumbani. Siku ya kwanza tu alipomkaribisha nyumbani, saa ikafika saa 1, anasema mtakatifu amesahau saa labda. Haondoki. Saa 2 akamwambia, samahani dada, nafikiri sasa nataka kulala na watoto. Akamwambia, kwani kuna shida gani? Siku ya kwanza tu wakajikuta wameanguka kwenye dhambi. Yule bwana anasema, kwanza sielewi. Naye pia alikuwa na matatizo yake, mke wake amefariki siku nyingi, naye jamani, huyo wa pili tunaweza tukamhurumia. Si kwamba anapendelea, lakini siku ya kwanza tu dhambi.
Akasema labda tulimkosea Mungu. Yeye mwenyewe anasema Mungu, nimemwangusha mtumishi wako. Hii ni pigo. Yule ndiye akawa overspeed kumfukuzia yule bwana vibaya mno. Na akamsumbua. Unajua kuna usumbufu mwingine wa mahusiano, unajua? Akumbuki tena chochote. Alafu yule bwana akamwangalia, mwisho alichokifanya unajua ni kitu gani? Akajiuliza, kama tunatoka kwenye zinaa asubuhi, Jumamosi amelala kwangu, na Jumapili yuko kule kanisani anatangaza na ameokoka, anatangaza maombi na kila kitu. Hivi huyu kama hamuogopi Mungu atakuja kuniogopa mie? Shughuli yake ikaishia hapo hapo. Na hicho ndicho tunachoambiaga wakina dada siku zote. Mtu akikuchumbia alikuwa ameiona heshima na utakatifu fulani katika maisha ya kwako. Sasa usiende ukajirahisisha kama jamvi la wageni. Kila saa wewe uko naye, unafanya nini? Hata kama ni watu waliokosa discipline, mwambie tafadhali niangalie sawa sawa. Huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie huyo mtu atakuheshimu katika maisha yako yote. Wewe endelea kujitahidi kuwa naye saa zote, huyo mchumba wako saa zote unataka kumuonyesha na wewe pia unaelewa elewa kwenye internet. No! Umeachwa tayari na utaonekana hauna maana, kwa sababu dhambi ni aibu kwa watu wote. Unajua kilichotokea nini? Yule dada aliachwa. Na kwa kweli alivyoachwa, yule ndugu akabidi atafute mdada mwingine. Akasema tena naogopa walokole. Kaenda kaoa mtu mwingine kabisa. Lakini kuna watu ambao hawajaokoka ila wana self discipline. Hivi tunaelewana sawa sawa? Halafu kuna malokole matapeli, wasanii. Muokoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hawezi kucheza na dhambi na wakati huo unajisikia. Sasa amebaki na msongo wa mawazo, ana mahangaiko. Na kumbe Mungu alimuonekania. Lakini tatizo ni kumwacha Mungu kwa ajili ya kuwafurahisha watu wachache.